Misiba ni mambo yanayotuhuzunisha, sio mpaka kufiwa. Kuna siku lilizimika taa kwa Mtume, wanatumia kibatari. Mtume lilipozimika lile taa, kama sisi hapa msikitini umeme ukizima ghafla tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aisha akamuuliza, au musibatun hiya ya Rasulullah, kuzimika taa na yenyewe ni kilio? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila linalomhuzunisha Muislamu ni msiba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema misiba inayokupateni ni kutokana na mlioyachuma. Tena anasema fabima, yani fabibadhi ma kasabati aidikum, ni baadhi tu ya makosa mnayoyafanya kwa mikono yenu. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa anawaadhibu kwa kila kosa mnalofanya, asingebaki hata kiumbe katika ulimwengu. Kwa hiyo matatizo yanayotukumba, ufakiri, umaskini na mambo mengine yote ni baadhi tu ya matendo tunayoyafanya yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma nazala balaun illa bidhambi, halishuki balaa au mtihani ila ni kwa dhambi, na haliondoki balaa hilo au mtihani huo ila kwa tauba. Siku moja kenda mtu mmoja, ni kisa maarufu tunakirudia kwa sababu leo tunazungumzia istighfari, kwa kuwa shahru Rajab ni shahru istighfar. Alikuwepo imamu anaitwa Hasan al-Basri, imamu mashuhuri, watu wa tarika wanamjua, na ndio hata kwenye kuanza kuhudhurisha wanaanzaga kwake, si ndio? Hasan al-Basri tutamueleza siku nyingine. Imam Hasan al-Basri ni watu wa cha Mungu, katika watu wa cha Mungu walioipuuza dunia. Mpaka siku moja anaifasiri ile aya inayosema kwamba min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara. Hii thumma sabila yassara. Mwanadamu anaringa kwa sababu gani? Unajivuna kwa nini? Atazame mwanadamu kaumbwa kutokana na nini? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, ni kutokana na mbegu tu ya uzazi ndiyo aliyoumbiwa mwanadamu, sio madini ya almasi wala tanzanite, yani ulivyo na ubora wako. Tofauti ya rangi kati yangu mimi na Sheikh Alfani sio kwa madini tuliyoumbiwa, kwamba yeye ana tanzanite na mimi na almasi au dhahabu. La, wote ni kutokana na maji ya uzazi tu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, akampa takdir, akamwezesha. Baada ya uumbaji Mwenyezi Mungu anafanya takdir, si ndivyo? Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara. Mwenyezi Mungu anafanya makadirio sasa baada ya uumbaji. Tutayazungumza siku nyingine mada hiyo. Sawa? Baada ya takdir anasema thumma sabila yassarahu, kisha akamfanyia wepesi ile njia ya kutoka kwa mama. Kwa mama, yani si uangalie mtoto anavyozaliwa, ni sawa na ardhi inavyo, ni sawa na mmea unavyopasua ardhi kuja kutafuta mwanga na hewa, si ndivyo anasema? Ni mmea teke teke laini sana, unawezaje kuipasua ardhi? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipa uwezo ile ardhi kupasuka, kuupisha huu mmea kutoka. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Kwa hivyo hata mtoto kutoka kwenye tumbo la mamake ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kamfanyia wepesi wa kutoka huko. Sasa hapa Imam Hassan ndio anasema, kwa nini mwanadamu ajivune ajisikie? Wakad kharaja min sabili albauli marrataini, wakati ametoka kwenye njia ya mkojo mara mbili. Wakati unatoka kama mbegu ya uzazi kwa baba kwenda kukutana na yai la mama, umepita kwenye urethra, njia ya mkojo. Na wakati unazaliwa pia kuja duniani umepita kwenye njia ya mkojo. Kaifa yatakabbaru man kana awwaluhu nutfatan wa akhiruhu jifa. Unawezaje kujivuna sasa we mwenyewe mwanzo wako ni manii na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka? Sasa huyu Hasan al-Basri siku moja amekaa, dakika 14 inshallah, amekaa darasani, kaja mtu mmoja anasema, ya Imam, inna samaa la tumtir famadha af'al. Imamu, mvua hazinyeshi, ukame kama Shinyanga mwezi wa pili hali ilivyokuwa, mazao yakakauka, nifanyeje? Nifanyeje? Faqala lahu astaghfirillah.
Imam Hasan akamwambia yule bwana, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akaondoka. Akarudi mwingine, akaja mwingine tena, ya Imam, innal arda la tumbit, ardhi imekuwa kame, tukipanda vitu havioti, tufanyeje ya Imamu? Faqala lahu astaghfirillah, akamwambia mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akaondoka. Akaja watatu, ya Imam, ana aqimun au aqirun la walada li, mie mgumba sijajaliwa kuzaa, famadha af'al? Faqala lahu astaghfirillah, akamwambia msamaha Mwenyezi Mungu, muombe msamaha. Kaja mwingine, ya Imam, ya taqiya din, ana faqir, ewe mcha Mungu wa dini, naomba unisaidie kutokana na umaskini wangu nilionao, hohe hahe kwangu pakavu tia mchuzi, nifanyeje? Faqala lahu astaghfirillah, Imamu akamwambia mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Faajaba aljalisuna, nyinyi wote hapa mnastaajabu, ni magonjwa manne tofauti, lakini mbona dawa ni moja? Huyu wa mvua istighfari, huyu wa ukame istighfari, huyu wa mtoto istighfari, huyu. Faajaba aljalisuna waqalu aw kullama jaaka jaikun yashku ilaika qulta lahu astaghfirillah. Imamu, mbona kila mtu aliyekuja kukulalamikia matatizo yake wewe umemwambia istighfari tu, kwa nini? Faqala lahum aw ma qara'tum qawlahu ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hivi hamjasoma kauli ya Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa Nabii Nuhu akiwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa sababu Mola wenu ni mwenye kukubali msamaha na anapokea msamaha na yuko tayari kukusameheni. Sasa faida zake, yursili samaa alaikum midra, kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu atakuleteni mvua nyingi sana. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin, kwa kufanya istighfari nyingi Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali. Hili ni jibu la fakiri, si ndio? Jibu la kwanza lilikuwa ni la yule aliyosema mvua hazinyeshi. La pili, yumdidkum bi amwalin, atakuzidishieni mali, ni jibu kwa maskini. Wabanin, na atakuzidishieni watoto, ikawa ni jibu la yule mgumba. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kwa istighfari Mwenyezi Mungu atakufanyieni mabustani na atakufanyieni mito. Hili ni jawabu la alilalamika kuhusu ardhi. Kama si Shinyanga, Shinyanga ni ukame, hatuna mito, tuna mifereji. Ni mito hii, utasema Kidalu ni mto au Mhumbu utasema ni mto? Mto ni ule unaopitisha maji katika vipindi vyote vya mwaka, ndio mto. Hii mifereji tu mzee, maji ya wakati yanamiminika na mvua ndio yanapita humo. Kuna maji tena pale leo? Fanyeni istighfari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.